Baada ya maombi ya siku mbili tatu, akajiona kwenye ndoto anakaanga mahindi. Hapo ndio hakuelewa kabisa. Ndio Roho wa Mungu akamshuhudia, yale mahindi kabla hujayasaga yakaange kidogo. Si ulitaka nikutofautishe? Haya, jamaa akakaanga mahindi. Ni yake hapa, sijui hata ni nyonga leo. Akakaanga yale mahindi kidogo, afu ndio akayapeleka mashineni kuyasaga. Hiyo umewahi kuisikia we mahali? Watoto wote wabishi kunywa uji. Uji wa huyu jamaa wanakula bakuli nne nne. Na watu walikuwa hawajui, isipokuwa leo mimi ndio nimesema. Lakini unga wake ukarudi kwenye chati. Hawajui imekuwa kwaje, lakini imeandikwa kwenye Zaburi 32, nitakufundisha na kukuonyesha njia. Nitakufundisha. Ni wengi wanaoimba, ni wengi na mziki ni wengi, wanaojenga ni wengi, wanaofanya unachofanya wewe ni wengi. Kitu gani wewe kitakutofautisha? Lazima Mungu akudondoshee formula. Hizo formula sio za watu wote. Hizo formula ni za wale tu wampendao. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya pili, niwekee ubaoni 25:63. 25:63. Niwekee ubaoni 25:63. Slide number 2563. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Mbili, na lazima nizimalize Ijumaa. Yaani Ijumaa niwe nime 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to verse 10. Wakorinto wa kwanza 2:9-10. Au tumia basi hata ile ya kwako. Ile ya kwangu nimeiwekea rangi kidogo inatofautika na ya kwako. Tuseme wote baada ya mimi. Nadhani ametoka fundi mitambo. Tuseme wote, kuna vitu ambavyo macho hayajawahi kuona. Sema tena, kuna vitu ambavyo masikio hayajawahi kusikia. Sema tena, kuna vitu ambavyo havijawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Kuna nyimbo ambazo hiyo haijaandikwa, haijapikwa bado. Kuna design cha mwanadamu hajawahi kuona. Biblia inamalizia hivi, tuseme wote, lakini mambo hayo Mungu amewawekea wale wampendao. Wale wampendao wamewekewa mishono ambayo haijawahi shonwa, mapishi ambayo hayajawahi pikwa. Wamewekewa zile formula adimu ambazo dunia bado haijaziona. Nani alijua ukikaanga mahindi kidogo kabla kuyasaga yanabadilisha ladha, na watoto wote wabishi kunywa uji wanasakafia? Nani alijua? Lakini Mungu anazo hizo formula za kipekee nyingi. Mungu ana deposit, anakudondoshea design ambayo dunia ilikuwa inaisubiri. Kuna dawa bado dunia haijaziona mpaka leo. Dawa ya kansa, dawa ya ukimwi, dawa ya virus, dunia bado haijajua hizo dawa. Na tuna madaktari wengi na wafamasia wengi wana Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu adondoshe formula kwa Myebusi na Mkaanani, kwa Mwamori na Mgirgashi, akuache wewe Mwebrania? Ongeza kumpenda Yesu kuanzia leo. Shika huu mstari, mshike Mungu shati, mng'ang'anie. Mwambie Baba ulisema. Soma ubaoni 1, 2, 3. Kuna vitu ambavyo macho hayajapata kuona, wala masikio hayajapata kusikia, wala havijawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Lakini mambo hayo kwenye mabano nimeweka adimu. Mungu amefanyaje? Amewawekea sisi tunaompenda. Ongezea hapo Warumi 8:28 mpaka 30. Warumi 8:28 mpaka 30. Warumi 8:28 mpaka 30. Usiweke ubaoni. Acha tu wataenda kusoma baadaye tuanze. Hizi Bwana ukizijua ukazifanya, Mungu Kanuni zake za ushindi zinakuwa za kwako. Katikati ya watu wanaozama, Mungu anakutofautisha wewe. Amen. Katikati ya watu wanaoporomoka, Mungu anakutofautisha wewe. Katikati ya watu wanaosinyaa, Mungu anakutofautisha wewe. Biblia inasema jani lako ni la kijani hata kiangazi. Amen. Atukuzwe Yesu sana. Kwa jana tulianza kanuni ya kwanza, kanuni ya kimwili. Pamoja na kwamba unazijua zile za kiroho, umeomba sana, umetoa sadaka sana, umekemea sana, umeshika neno sana, umeabudu sana, lakini kimwili lazima utoke ufanye pia kanuni za kimwili. Tuliona jana Baba Ibrahimu alikuwa mbarikiwa, Mwanzo 12, lakini Mwanzo 13 Ibrahimu alijenga banda. Isaka alikuwa mbarikiwa, Mwanzo 26, lakini alipanda mbegu. Baba mtu alifuga, mtoto mtu alilima. Lakini hawa ni mababa wa imani. Wewe umejaa imani, hutaki kulima, hutaki kufuga. Uko tu chini ya mpera, juu ya mkeka, unanena kwa lugha. Kanuni za kiagano lazima ufanye kazi. Mungu baba yako anafanya kazi hata sasa. Amen. Lazima ufanye kazi. Sasa tulisema usitoke tu kwenda kukurupuka, umehamasika kutoka hapa unaenda kufanya kazi yoyote. Usiende kufanya kazi yoyote. Pointi ya kwanza 908, twende. Fundi mitambo niwekee 908. Pointi ya kwanza tulisema tafsiri maono yako kwanza kabla hujaingia kazini. Tafsiri kwanza maono yako. Amen. Mungu ana makusudi mahususi, specific purpose for your life. Hataki uende kufanya kila kitu. Kuna kitu umezaliwa kukifanya. Tulisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Kabla hujaumbika tumboni mwa mamako ulitengwa kwa ajili ya kazi. Yeremia alitengwa kuwa nabii. Labda wewe ulitengwa kuwa mchungaji. Labda wewe ulitengwa kuwa mwalimu. Labda wewe ulitengwa kuwa injinia. Labda huyu alitengwa kuwa mwanasheria au alavi. Mambo ya manunuzi kule kwenye mataasisi na supplies na store na nini. Anapita pale kwangu, tunabandika mikono makaratasi yake, anaenda kutafuta kazi. Akisikia kuna kazi analeta tena mafotokopi ya vyeti, tunabandika mikono, anaenda kutafuta kazi. Jioni anarudi amebebelea machozi. Mtumishi, nimekosa mtumishi, mimi nina gundu gani? Lakini pale anapoishi pale kwa dada yake, dada yake ameolewa na watoto watatu. Yeye ndiye anawatekea, anawatunza wale watoto pamoja na dada wa kazi. Lakini hiyo hali hiyo kwa miaka hakujua ndio wito wake, kwa sababu anapenda watoto tangu awali. Tangu zamani anapenda watoto na hakuwahi kujua penda watoto ndio wito wake. Yeye anatafuta kuajiriwa. Ana cheti chake cha chuo kikuu. Hapati kazi. Lakini anapenda watoto, lakini anapenda watoto, watoto wa mtaa wote. Pale tulipokuwa tunakaa wanajaa kwenye kibaraza na sebule ya kwao kwa sababu ya dada anayependa watoto. Hata kwenye daladala ukiingia tu umebeba mtoto lazima akupokee. Anapenda. Hata barabarani akiona mtu anatembea na mtoto wake lazima achuchumae, akusifie, amchezee mashavu kidogo. Anapenda watoto. Hata kanisani mtoto akilia tu yule dada ameshanyanyuka, anaangalia mtoto analilia wapi. Mtoto wako mwenyewe ananyamazia kwenye kifua cha mtu mwingine. Ana upako wa watoto. Ukimkuta nje pale ibada inaendelea, amepakatia watoto wote wanaolia, watatu, wanne, wanne, mmoja mgongoni, mmoja paja hili, mmoja paja hili, anawanywesha uji, anawapa maji na wanampenda. Lakini akisikia kuna kazi analeta vyeti vyake, tunaviombea, anaenda. Watoto wakawa wanajaa sebuleni pale. Majirani wakaanza kuambiana, wewe mbona mtoto wako hajaanza shule lakini anajua kuhesabu Kiingereza?
Huyu mama naye anajibu, kwenye nyumba ile pale kuna dada anapenda watoto. Huyu mama akisikia hivi anamwambia dada wa kazi, watoto wakimaliza uji wasukumie nyumba ile pale. Wakawa watoto 20 kwenye nyumba moja, 25, paka wenye watoto wakaanza kusikia aibu, wakaambiana kwenye grupu la mtaa, nyie tumtie moyo yule dada, atafukuza watoto wetu, ana kipawa. Basi wakawa wanajipitisha pale, ujambo, unaendeleaje? Yani asante unavyotunza watoto wetu. Wanampa 20,000, huyu anampa 30,000, huyu anampa 10,000, wanampa 15,000, wanampa 20,000. Akajikuta ameshika 200,000 kutoka kwa wazazi wa mtaa. Yaani unamkuta huko barabarani ananunua baluni, maputo, ananunua rangi, hajatumwa na mtu, kiko ndani yake, lakini anatafuta kazi ya kuajiriwa. Wazazi wenyewe wakaambiana, nyie tumsafishie pale. Wakakwangua eneo moja la jirani, lilikuwa la takataka tu, wakalikwangua kwa pamoja, wakapanga matofali, wakapiga mabomba, wakapanga matofali, wakapiga mabomba, weka mabati, chora A B C, Tom and Jerry. Wakamwambia dada, tumia hapa, tunakusajilia. Wazazi wakatengeneza kamati, wazazi wenyewe wakaenda serikali ya mtaa kuchukua barua ya kwanza. Wakamwambia dada, tutakusomesha, nenda Montessori Msimbazi Center. Dada kwa furaha anasoma Montessori sasa hivi. Kapeleka watoto 140 Mikumi, Costa 5, na wazazi wanamlipa 430,000 kwa mwaka. Hebu fanya 430,000 mara 140 tuone kama anahitaji kuajiliwa huyu dada au aendelee tu. Umepata ngapi? Ulikimbia hesabu eh? Watoto 140 na wazazi wanatoa 430,000. Ana milioni 60. Unahitaji ajira ya mtu? Kuna kitu umezaliwa kukifanya, labda tu hujatazamishwa. Na ndio madhumuni ya somo hili. Don't go out there, usiende kule nje trying to do everything, kujaribu kufanya kila kitu. Seek the Lord, mtafute Bwana. Kuna cha kwako ambacho ukikaa kwenye hicho baraka zitakufuata, sio wewe utazikimbiza. Na baraka zikufuate katika jina la Yesu. Lakini mtafute Bwana ili utafsiri maono yako, ujue umezaliwa kwa ajili ya nini. Andika Yeremia 29:11-13. Hiyo haiko ubaoni wala kwenye notes, lakini inafaa kukaa hapo. Yeremia 29:11-13 anasema, ninajua mipango nilionayo juu yako, asema Bwana, mipango ya kukupa tumaini katika siku za mwisho. Yeremia 29:11-13. Mstari wa 12, utaniomba nami nitakusikia. Mstari wa 13, utanitafuta na utaniona endapo utanitafuta kwa moyo wako wote. Kwa hiyo Mungu anataka kuona unamtafuta Bwana. Unafunga, unaomba, kumuuliza Mungu, hata kama sasa hivi una ajira yako, hata kama sasa hivi una biashara yako, hii ajenda endelea kuifanyia kazi. Si ajabu unafanyia wito namba 3 na namba 4 kazi, bado labda hujagusa wito namba 1. Ungekuwa umegusa wewe wito namba 1, ungestawi tayari. Hiyo hali ulionayo hiyo ni indication, ni ishara kwamba wewe hujakamata bado mkondo wako. Ukishika mkondo wako, baraka zinakufuata. Sio wewe unazifukuzia. Sio wewe unazifukuzia, zinakufuata, zinaanza kukufuata. Jana nilikwambia unaweza ukawa na wito zaidi ya moja. Nikawapa mfano wa Paulo. Alikuwa mhubiri, alikuwa mwalimu, alikuwa mtume. Amen. Unaweza kuwa na wito zaidi ya moja, lakini lazima upatie nini? Tulitumia lugha gani?
Dole gumba lako. Kwa kuna watu wengi wanafanyia kazi wito namba 3 labda namba 4, hawajagusa ule namba 1. Nilikupa ushuhuda wa mama mkurugenzi wa serikalini, lakini wito namba 1 haikuwa ukurugenzi. Wito namba 1 ilikuwa ni zulia na maua ya madhabahuni. Na yule mama alijua tangu zamani kwamba hii penda maua hii nilionayo hii ni wito, na akaipeleka kanisani na ikawa biashara mpaka leo ninavyoongea. Yule mama anaruka kwenye ndege kwenda kuleta vyungu vya maua kutoka India, Morocco, Uturuki, baada ya kustaafu na vyeti havina kazi tena. Lakini kuna kitu fulani hahitaji kukisomea, amezaliwa kwa ajili ya hicho. Sasa point ya kwanza, kitafute hicho. Na nikakupa point 3 mle ndani, nikakwambia point ya kwanza A, peleleza nchi, nikakupa na mistari yake. Point ya pili, peleleza ndani. Point ya kwanza B, peleleza ndani. Halafu point ya kwanza C, oanisha B na A. Oanisha ulichonacho ndani kama karama yako, na nje pia umeona nini. Lazima cha ndani na vya nje kuna kimoja kitaoana na ulichonacho moyoni. Hapo tutakuwa tumemaliza pointi ya kwanza. Usiende kujaribu kufanya kila kitu. Usiende kujaribu kuiga. Usiige. Wewe sio wao na wao sio wewe. You are unique. Amen. Kuna cha kwako, hata kama kinadharaulika, ndio cha kwako. Namjua kijana mmoja, yule kijana anapenda usafi, yani hata akiingia ofisini kwako ataongea huko na kurekebisha vitabu vilivyokaa, vikombe vilivyokaa, kabati vilivyokaa, huko anaongea ofisini kwako. Hakujua kwamba hiyo ni wito. Yule kijana ndiye, kama mnamuonaga kijana ananing'inia kwenye madirisha ya magorofa, kwa sababu unajua gorofani kusafisha vioo kwa nje ni shughuli. Kama mnamuonaga kijana yuko kwenye manyaya kwenye magorofa anasafisha madirisha ambayo mkono wako haufiki, ndio yeye. Nikikwambia hii ndio gari yake kwa sababu ya kusafisha vioo vya watu. Juzi ananiambia niombee, nimepata mtaji. Kuna mtu anataka kunipa mtaji, nataka ninunue mashine hizi kubwa za kupiga maji, water pump hizi kali zinazoosha magari hizi. Sasa kuna zingine ni maalum kwa kuosha ukuta. Akipiga maji kwenye ukuta, fungus yote inateremka. Anasema kuna tenda ya milioni 35 mahali. Umenisikia? Kwa sababu anasema nikipata mashine zile tatu kwa milioni 8, ile milioni 35 nachukua. Lakini wamesema niwe na mashine. Wewe unasafishaje ukuta wenye chipping? Mmenielewa sasa? Ule ukuta wenye upele ule. Niambie, ukishika fungus ule unauoshaje? Sasa kuna mashine zake. Ameacha kazi kwenda kuosha madirisha ya watu. Saizi anaanza kuosha kuta za watu. Lakini tayari ni financially free. Ametoka kwenye uchumi wa kawaida. Kuna cha kwako. We angalia huku ndani huku kuna furukutaje. Amen. Twende point ya pili. Hivi ni saa ngapi? Mungu wangu. Na dakika 15 eti. Naomba mtu asimamishe jua kama Joshua. Joshua si alisimamisha jua jamani? Hamna mtu mwenye imani humu ndani? Niko slide namba 1092. 1092. Ukishajua cha kwako ni kipi? Jamani, kwenye flash nitakuwekea pointi zile 7. Unajuaje nimekipata? Unajuaje bado najitafuta? Nikisema niingie tena hapo hatutamaliza leo.
Lakini point kubwa, jitafute kwanza. Hata kama sasa hivi ndio unaelekea kustaafu, hata kama saizi ndio unaelekea jioni kustaafu, mimi nakwambia hujachelewa. Hivi sikuwahi kuwaonyesha hapa picha za yule mzee Colonel Sanders, yule mzee wa KFC aliyekuwa bilionea baada ya kustaafu? Niliwahi kuwaonyesha, si ndio? Yule mzee mnamjua KFC, mzee wa KFC, si mnamjua mzee Cornell? Cornell. Weka 973, kuna watu hawamjui mzee wa KFC. Kwa hiyo nyie chips kuku mnakulaga wapi? Basi usiseme kwa nguvu mama. Weka 973 niwaonyeshe mzee wa KFC. Na si watu wengi wanajua kwamba huyu mzee ni mlokole. Mimi na video zake hapa. Okay, wale rafiki zangu kwenye WhatsApp nitawarushia hizo clip za video anavyoongea kuhusu alivyomjua Yesu na maisha yake alivyobadilika. Huyu mzee alikuwa mpishi jeshini, akastaafu kipindi cha uchumi mgumu sana, hakuna mtu anaajiriwa. Na unajua jeshini wanastaafu mapema sana kuliko watu wote, na mpira, wacheza mpira na watu wa jeshini ndio wanawahi mno kustaafu, kwa sababu zile shughuli bwana, ukishafika miaka 45 we kwishne. Huyu mzee mke akamkimbia, watoto akamkimbia, akahama nyumba kubwa, kaingia chumba kimoja, akaanza kuosha vyombo kwenye hoteli ya mtu apate hela ya kula. Akiwa amekata tamaa ya kuishi, alichukua karatasi kuandika wosia kwamba asisumbuliwe mtu, nimeamua mwenyewe. Anataka kujinyonga. Akiwa chini ya mti na ile kalamu, ndio Roho Mtakatifu alipoingilia kati akamwambia, kwani wewe unaweza fanya nini vizuri kuliko wengine? Akajijibu, mimi napika. Pale pale aliposema mimi napika tu, akadondoshewa mchanganyiko wa viungo, recipe. Hebu tafuta hiki na hiki na hiki, saga, afu lile vumbi lile angushia kwenye kuku, alafu kaanga kuku aliyelowana lile vumbi. We! Watu wanajilamba mdomo. Na ukifika KFC wanaita finger licking. Slogan yao ya biashara wanaita finger licking, yani wanaokujaga hapa wote ni walamba vidole. Formula yetu utalamba kidole tu. KFC inabidi wanilipe. I say KFC inabidi wanilipe. Sasa huyu mzee, weka picha yake. Huyu mzee akaanza na bakuli moja. Ukienda KFC kuna product yao moja inaitwa The Bucket. Ile ni historical. Mzee akaanza na bakuli hilo hilo moja lenye kuku mmoja, akapita mtaani, watu wakanunua haraka. Kesho yake akachinja wanne, watu wakanunua haraka. Mwisho akasimama njia panda pale pale Uhasibu pale na bakuli zake, watu wakagombania. Akapita mtaani, watu wakanunua haraka. Kesho yake akachinja wanne, watu wakanunua haraka. Mwisho akasimama njia panda pale pale Uhasibu pale na bakuli zake, watu wakagombania. Akahamishia karai pale kesho yake, akaleta kuku 20 pale, chinja hapo hapo karai hapo, anakupa pale kwenye mataa kabla hawajajenga flyover. Watu wanaoenda airport wakaanza kupita Uhasibu. Watu wanaoenda Kimara wakaanza kupita Uhasibu. Watu wanaoenda Boko wakaanza kupita Uhasibu kwanza, ndio wanaenda hivi Tazara. Lakini wameshasikia pale Uhasibu pale kuna kuku utalamba vidole. Watu wakaanza kulalamika, fungua na Ubungo bwana, fungua na Kimara bwana, fungua na Mwenge bwana, fungua na Morogoro, fungua na Arusha, fungua na Mwanza, fungua Nairobi, South Africa. Yuko nchi 123 saizi, 1 2 3 duniani. Na ni mstaafu. Mgonge mstaafu mwenzako mwambie hujachelewa. Mungu atakudondoshea Mapishi ambayo hayajawahi pikwa. Amen. Hallelujah. Turudi kwenye pointi yetu. Ilikuwa slide ya ngapi ile pointi yetu? Kutafuta maarifa ilikuwa slide number tafuta maarifa. Ukishajua sasa cha kwangu ni hiki hapa. Hallelujah. Ukishajua cha kwangu ni hiki hapa, usikurupuke kwenda kukitekeleza. Ni slide number 1092. 1092. Rudi pale 1092. Wapendwa, hapa pia walokole tuna shida. Unatunga wimbo usiku kwenye kioo huku unabana nywele kwenda kulala, kabla hata ule wimbo hujapigwa msasa, unataka maiki asubuhi kanisani. Mmenisikia au nirudie? Unatunga wimbo wako, unanyoa ndevu kwenye kioo, unataka ukifika kanisani upewe maiki. Wimbo haujasikilizwa, wimbo haujapigwa msasa, wimbo haujawa bora. Huwa tunatoka toka tu kwamba Bwana Mungu atabariki huko mbele kwa mbele. Mungu wetu ni Mungu wa ustadi. Alisema nitafutieni mpiga kinubi anayepiga kwa ustadi. Pigeni kwa ustadi. Hiyo ni Zaburi ngapi ngapi? Niwape wanamuziki. Pigeni kwa ustadi. Pige pige tu. Eti naomba msikilize ujumbe, msisikilize sauti. Muone kwanza. Wewe. Sio kila mwenye pumzi aongoze sifa. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, lakini sio kila mwenye pumzi aongoze sifa. Kuongoza sifa kuna karama zake. Amen. Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, lakini sio kila mwenye pumzi aongoze sifa. Zaburi inasema imbeni kwa ustadi, pigeni kwa ustadi. 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 33. Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kama una pumzi na umenyoka moyo unastahili kusifu. Lakini kuongoza sifa maidia kuna ustadi. Mstari wa pili, mshukuruni Bwana kwa kinubi na kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi. Rafiki yangu Godwin Gondwe leo ni mkuu wa wilaya. Wakati ule alikuwa mwalimu wa chuo kikuu Tumaini Tudako, lakini akiwa MC wa masherehe. Akawa kati ya ma-MC wa kwanza kwanza kuendesha mashindano ya Miss Tanzania. Nafikiri Miss Tanzania labda ya pili au ya tatu, yeye ndio alikuwa MC. Shughuli ni Jumapili, yule kijana akaenda tu kuangalia ukumbi Ijumaa na wanavyomalizia kupamba. Akawakuta kina Juma Nature, TMK wanaume wanafanya mazoezi pale, rusha miguu, maana staili yao ilikuwa ya kurusha miguu. Akawakuta pale ndio wao walikuwa madansa wa ile tukio, wanarusha miguu. Akasimama kule nyuma anawaangalia. Mlinzi akamsogelea, akamfuata, akamwambia, wana wiki ya pili hawa, wana wiki ya pili hawa. Akasema, wiki ya ngapi? Wiki ya pili wako hapa wanarusha miguu kwa ajili ya tukio la masaa 4 tu, wanafanya mazoezi wiki 4. Alafu wewe mlokole Mkristo unataka kushindana na waimbaji wa dunia wakati hutaki mazoezi. Shindwa katika jina la Yesu. Kusimama mbele hapa kuongoza sifa, unyofu wa moyo hautoshi na pumzi haitoshi. Pumzi na unyofu wa moyo unakaa huku kuitikia, ila huku mbele huku kuna ustadi. Ustadi. Kuna kuchongwa sauti, hu, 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 vuta, hu, vuta kabisa, hu. Hutaki hiyo, Acha mic, kaitikie kule. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kuna mazoezi Jumatatu, kuna mazoezi Jumatano, unasema jamani, shida yote ya nini? Tunaimba katika roho. We njoo uitikie Jumapili. Hapa ondoka. Hapa lazima ujitoe kuimba kwa ustadi, kupiga kwa ustadi, kuchora kwa ustadi. Amen. Daudi anapiga mziki ndon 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 ndon, mapepo yanalipuka. Haikuwa tu upako, kulikuwa na ustadi, maana kuna upako unaokuja kwa sababu umeimba kwenye key. Yaani ukikosea tu ustadi, upako unakataga. Weka bwana notes zangu. Tafuta maarifa. Kuna the technical know-how of how to do everything. Kuna ufundi wa kufanya kila kitu. Usiende tu hivi kwa uongozi wa roho. Kuna usharika mmoja walimaliza renovation, walimaliza kukarabati kanisa kubwa, wakanunua na mziki milioni 165. Walibadilisha kila kitu, kila mpaka sponge walibadilisha kila kitu kuhusu music was a new set. Mchungaji akanikaribisha akasema, njoo ufundishe somo ulifundisha Shinyanga wakati wa uzinduzi wa cathedral ya Shinyanga ya Lutheran. Alifuatilia lile somo, akalipenda lile somo, maana nilifundisha siku 8 ndio wakafanya uzinduzi wa cathedral ya Lutheran ya Arusha Shinyanga, walipomsimika yule askofu wa Kinyiramba walipokuwa diocese. Sasa mchungaji akasema, bwana nifundishie lile somo hapa. Tumemaliza ukarabati, tunataka watu wamwabudu Bwana kwenye nyumba safi, lakini wamwabudu katika roho na kweli. Tulipomaliza tu lile somo, Jumapili iliyofuata ndio uzinduzi wa hekalu na baba askofu anakuja. Vyombo vikaungua Jumatano. Kwa sababu investment ya milioni 106, 160, yule kijana anayechomeka nyaya alikuwa tu anaongozwa na roho. Sasa huyo roho hakika hakuwa Roho Mtakatifu. Alikuwa anaongozwa na roho yake kwamba labda hii njano inaingia hapa. Si ndio anaungaunga siku zote. Sasa leo wamemletea mziki mkubwa, hawakumpeleka shule. Watunza vyombo vya usharika vya kanisa lazima tuwapeleke shule. Yaani sehemu ya investment ni shule yao. Sio mnanunua vyombo vya gharama halafu watunza vyombo vya usharika vya kanisa lazima tuwapeleke shule. Yaani sehemu ya investment ni shule yao. Sio mnanunua vyombo vya gharama halafu wale vijana pale juu wanachomeka kwa uongozi wa roho zao. Mziki ukaungua Jumatano wakati mgeni rasmi anakuja kuuzindua Jumapili. Yaani ilibidi watafute. Ukitaka kujua hiyo story ilivyoisha hiyo, nirushie buku kwenye simu nitakumalizia. Lakini kusema kweli, askofu hakujua anazindua vyombo vibovu, hakujua, maana ilibidi wakope kope vyombo. Kwa hiyo vizima vikawekwa, lakini vilivyokuwa vinalia.